Hii hapa ni breaking news ambapo kundi la Hamas limetangaza kuwa kiongozi wake upande wa Gaza, Yahya Sinwar, atachukua nafasi ya mkuu wa ofisi ya kisiasa wa kundi hilo la Palestina aliyeuawa Ismail Haniyeh. Katika taarifa usiku wa Jumanne, kundi hilo limesema Sinwar amekuwa kiongozi wake mpya. Harakati za upinzani wa Kiislamu Hamas zinatangaza kuchaguliwa kwa kiongozi Yahya Sinwar kama mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati hiyo, ilisema taarifa ya kundi hilo. Sinwar hajawahi kuonekana hadharani tangu Oktoba 7 mwaka jana. Kama Haniyeh, Sinwar pia alizaliwa katika kambi ya wakimbizi kwa Gaza baada ya familia yake kufukuzwa na Israel. Hii ni habari kubwa sana ambapo tayari mrithi wa Ismail Haniyeh ambaye aliuawa kule Iran, ambapo Iran kutokana na mauaji hayo imeapa kuishambulia Israel moja kwa moja. Kwa hiyo kwa sasa basi yale aliyokuwa anafanya Ismail Haniyeh yataanza kufanywa na Yahya Sinwar ambaye yeye alikuwa ni kiongozi wao upande wa Gaza. Tutakuletea zaidi mambo mengi kuhusiana na nani hasa Yahya Sinwar, historia yake kwa ufupi na mambo kama hayo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.